Wale ambao kwamba wamepakia rangi madarasa na hali kadhalika pia tunashukuru pia wametupakia rangi kwenye bweni za kulala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru ambayo kwamba umetuletea hii chakula ambacho kwamba kilitupeleka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo kwamba inakuja hapa mbeleni.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, ama baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Kwanza niwakaribishe sana katika chaneli yetu pendwa, chaneli ya dawa, hasa katika nchi yetu ya Kenya, lakini matawi yetu yanazidi kupanuka na kupanuka katika ulimwengu mzima wa Kiislamu na wale wasiokuwa Waislamu vile vile. Bila shaka wanayashuhudia haya kwa sababu pia wanapata ujumbe popote pale walipo. Siku hizi dunia imekuwa ni kijiji. Hapa niko katika Kongoni Islamic Center katika kaunti ya Kakamega, majirani na Uasin Gishu County. Niko hapa katika msikiti huu na katika senta hii ya watoto mayatima ambao ni mandugu zetu na tumekuwa tukishirikiana nao katika mambo mengi. Alhamdulillah, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa siku nyingi bila shaka watakuwa wanaijua hii sehemu. Alhamdulillah, nimekuja kwa ajili ya program kidogo katika maeneo haya, mojawapo ikiwa ni kupaka rangi katika center na vile vile kwa ajili ya kuandaa watoto hawa na msimu wa Ramadhani au mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanafunga bila tabu inshallah. Kwa hivyo tuko hapa tuweze kung'arisha madarasa haya, tuyapake rangi yaweze kung'aa, na alhamdulillah kazi ilishaanza. Ukiangalia upande huu unaitwa wa dormitory, kazi ishaanza alhamdulillah. Nafikiri ukiangalia picha za mwanzo na uangalie hivi sasa, bila shaka utaona kuna tofauti. Kazi imefanyika na itazidi kufanyika biidhnillahi taala inshallah. Mpenzi mtazamaji, tumefika tu sasa hivi. Leo ni siku ya Wednesday. Vile tumefika hapa nikiwa na mtu wangu wa kamera anaitwa Bwana Haji. Hatukukuta watoto wala mtu yeyote na wala hatukupiga simu kwamba tumefika. Kwa hivyo bahati nzuri tumemkuta mtoto mmoja hapa na ametupata yeye mwenyewe. Nasikia akisema wako shambani wanalima. Kwa hivyo sijui kupanda ama ni kulima, lakini tutaenda mpaka shambani ili tuweze kuona wanachokifanya inshallah. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umesema unaitwa nani?
Isa.
Isa. Isa, una miaka mingapi?
9.
9. Hebu tuambie wenzako wako wapi?
Kwa shambani anapanda mahindi.
Sasa umekuja kufuata maji.
Nimekuja kuwachukulia wakunywe.
Okay. Kwa hivyo ni mbali ama ni karibu?
Ni karibu, ni hapa tu chini after hii nyumba alafu hapo chini.
Tupeleke inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndo kuzika hivyo? Ah, wapi? Angalia.
Ya, weka mahindi ndani, weka mahindi ndani.
Huko.
Karibu sana mzee, wa salam.
Salamu alaikum. Asante.
Alhamdulillah.
Vipi hali zenu?
Si mbaya ustadh.
Aha.
Ndio.
Nawaona.
Tutajaribu jaribu tuone. Sasa hii nikienda nawaiwa mapema ndio at least ikinyesha isi nini maji ustadh.
Ndio, ndio. Ndio.
Safari nayo.
Alhamdulillah. Asante.
Karibuni inshallah.
Kwani hamtaki kunisalimia?
Bwana.
Mnakaa mbali.
Wamesikia raha, chakula wamesikia raha mpaka wamechanganyikiwa.
Alaikum salam, vipi? Wewe? Salam. Hey, mnanipaka dawa. Nani hajanisalimia? Ndo dawa ya mahindi eh?
Kwanza mahindi yenyewe haswa.
Vipi? Hali zenu? Naendelea vizuri. Wafula, mambo vipi? Mtu wa avocado.
Beste.
Beste.
Abraman. Wana beste mzee.
Alaikum salam, vipi hali? Mashaallah. Shamba lenu lote ili mpaka huko.
Shekhe yote mpaka mwisho, mpaka pale.
Mwisho wa wapi?
Mwisho pale. Unaona penye kumelimwa tu hii miti iko nje.
Kwenye miti.
Pale penye pamelimwa pale. Sasa kuja kwenda hivi.
Mpaka kwenye kumelimwa.
Na kwenye kumelimwa kote kama 3 acres. Unapo ile kwa ile penye jamaa amefika pale kwa waya pale. Hapo ndio mwisho kurudi hivi sasa.
Okay. Na hivi.
Yote kuanzia huko. Kuanzia huko mpaka pale mwisho alafu kwenda mbele.
Mpaka hapo.
Mpaka hapo. Na nienda paka kwa miti.
Na sasa barabara ya kuja hapa iko wapi?
Bwana nini umekuja nayo? Unaona penye ameweka nini hapo? Hiyo nini? Gate. Na yote tu umejua yote ni shamba ya mmoja mpaka msikitini huko.
Okay.
Ndio. Otherwise yote kutoka kule yote.
Tumetembea.
Umetembea ni parefu?
Ah, sio parefu, lakini shamba ni kubwa.
Okay. Shamba ni kubwa. Sasa ile ni yake. Hiyo karibu ngapi? Karibu almost 17 kitu hapo. Hapo. Sasa hii ni tatu. Alafu na kule ile kidogo kidogo ile pia tunapanda panda kule mboga mboga pia hii mpaka pale pale kwa miti. Sasa hii inshallah ndio kulinda watoto cha chakula yao na pengine mambo ya shule shule kidogo ikipatikana hiyo. Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khalqi sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Awala tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba alhamdulillah ametuamsha hali ya kuwa tuko chini ya imani ya Uislamu inshallah. Na alhamdulillah rabbil alamin, vile vile tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala mzuri wa kupanga. Ametupangia wageni wetu ambao kwamba ni Straight Path TV ambao kwamba kawaida wanatutembelea, wanatuzuru, tunasaidiana moja mbili inshallah. So leo wametupata hali ya kuwa tumetoka hao wote. Ni watoto wa madrasa. Hawa ni wale mayatima ambao kwamba tunalea, sababu hapa tunalea mayatima inshallah. Na hii ni sehemu yao ya chakula kidogo inatoka sehemu yao ambao kwamba inawalinda at least miezi mitatu, miezi sita, kwa sababu chakula chenyewe pia hakitoshi vile, lakini alhamdulillah kwa uchache inshallah. So sasa kwa leo tumetoka kwa minajili ya kupanda mahindi. Tunapanda mahindi kwa sababu ya sehemu ya chakula chao inshallah. Naam.
Una lipi la kusema?
Kuna kitu mmoja unasema mtu mmoja huyu kuja. Kuja, huyu ni Ustadh Kuria, kuja bwana. Hakuna kitu ya kuambia juu ya Ustadh Kuria, kuja. Nani ana kitu? Abraman, aina Abraman. Abraman, aina huwa. Kuja, kuja. Sifa za Kuria hapa bwana, unaona amekuja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha, tuko kwa shamba tunalima. Pia tunamshukuru Kuria ametujalia, amekuja kututembelea, kutuonea hali.
Ndio.
Yeye si mbaya, ni mzuri.
Alhamdulillah.
Alitupandia mboga, tumekula tukatosheka, na bado tunataka tusaidie.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya.
Amin inshallah. Khairan inshallah.
Kwani mlikuwa mnakula mboga kavu? Tumesema unaitwa nani?
Juma
Juma Mwima.
Juma, una miaka mingapi?
13.
13. Inshallah. Nani rafiki yako zaidi katika hao?
Imran.
Imran haina Luchevisi.
Kwanza nafikiria eh. Imran ni nani? Na wewe amekuwa mkubwa mashallah.
Ya, ndio karafiki kako.
Njoo.
Kuja kuja kuja.
Njoo.
Shafi. Shafi Basu.
Alafu kulingana na sisi wanafunzi, sisi ni wachezaji wa mpira, hatuna mpira kucheza, viatu hizo za kucheza mpira, hata uniform ya kucheza mpira yenyewe hatuna. Tunacheza tu na malongi zetu hizi na mguu chuma.
Mguu chuma. Yaani bila kiatu.
Bila kiatu. Na hiyo mpira yetu yenye tumetengeza ya makaratasi. Naam.
Hasa nani goalkeeper wenu?
Goalkeeper wetu anakuanga
Kwanza subiri, kabla ya goalkeeper, mimi najua mpira kuna timu mbili, si ndio eh?
na
Upande mmoja mnakuwa ngapi?
11.
11 kila upande.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nyote
Tunakuwa 22.
22.
Naam.
Alafu kuna yule anayesikia yule wa kuinua bendera na linesman.
Linesman. Naam.
So nani goalkeeper upande kila upande? Hebu tuwaone goalkeeper.
Goalkeeper chap chap, goalkeeper unajijua.
Goal.
Eh?
Musa Ali.
Njoo huku basi.
Nenda Musa Ali.
Eh? Huyu. Huyu ni goalkeeper.
Huyu.
Goalkeeper simama huko wanataka kuuliza.
Njoo hapa goalkeeper.
Goalkeeper unafikiri?
Huyu Wafula huyu, mtu avocado huyu. Wewe ni goalkeeper?
Naam.
Na wewe pia? Na huyu. Sasa kuna vile wanabadilishana eh?
Naam.
Sasa kwa nini wakuwe watatu wasio wanne?
Sasa unajua huyu mtoto huyu anachoka haraka, licha anajua kushika.
Oh, huyu anachoka haraka huyu, lakini anajua kudaka vizuri.
Naam. Na anajua kudaka.
Aha. Na huyu mtu wa avocado.
Huyu mtu wa avocado yako sawa. Naam.
Hebu tuonyeshe vile, yani kwa mfano tuseme mpira umekuja hivi. Unasimamaga hivyo?
Hii ni goals.
Hebu simama vile wewe unasimama. Madoido yako huwa ni vipi wakati unasubiria?
Dive, dive.
Yes.
Dive.
Abramani.
Wafula hivi ukifanya hivi mpira uje alafu
Unafanya hivyo alafu venye itakuja na rukia hivi.
unarukia.
Naam.
Aha. Alafu mpira wenu ukoje? Mmeutengeneza kutumia nini?
Tumetengeneza kutumia hizi makaratasi hizi za nylon hizi. Naam, na tunatumia kamba kuishona ikuwe vizuri. Naam.
Okay. Sasa timu yako wewe ni inaitwaje?
Timu yangu inaitwa Mariga. Mariga yangu ni Mariga. Naam.
Ingine nayo nani, wewe ndio captain wa timu yako?
Mimi ndio captain wa timu yangu.
Mwingine nayo timu ingine ni gani sasa? Ha?
Timu ingine ni huyu jamaa mrefu amesimama hapo, Bashir.
Bashir. Bashir kuja.
Bashiri vipi, mbona unakaa nyuma sana?
Kuja bwana, nataka watu wako.
Ama vile wewe ni mrefu?
Ropa ropa.
Alafu hebu njoo kidogo. Endelea vizuri. Mtamaliza saa ngapi kupanda?
Muda kama saa 7 hapo ama saa 6.
Saa 7, saa 6.
Saa hii ni saa ngapi?
Saa hii saa elekea saa 5. Saa 6 tutakuwa tumemaliza inshallah.
Naelekea saa 5. Okay. Kwa hivyo hapa tuko shambani na kama wanavyoeleza captain wa Mariga anasema wanapanda mguu chuma, yani trakta wanatia mbegu alafu mguu wanakuja wakiziba tu kwa miguu chuma bila kiatu eh.
Naam.
Lakini huyo ana viatu na huyo. Kwa nini msitumie viatu kwenda mkirudisha udongo? Au vitaisha haraka?
Umepeana sababu.
Unafanyia viatu natoboka.
Alinachokesha. Umepeana sababu kwa sababu.
Vinatoboka. Okay.
Alhamdulillah tunajaribu tu kujisatiti kidogo, unapata hata gharama ya tinga yenyewe ni ile kulialia na kuombaomba kidogo kwa wale ambao kwamba wanatufahamu katika hawa ndugu zetu ambao kwamba wa kibinadamu inshallah wako. We bargain with them sometimes, wanatusaidia inshallah. Na hata kulima yenyewe ijakuwa ijashika kabisa, ile si ambayo kwamba imeshika chini na kwenda hivi inshallah. Alafu jambo lingine pia, hii sehemu kuna wizi mkubwa, wizi ambao kwamba ikipenda unapata kwamba karibu nusu ya hii shamba imefanya nini, nusu ya shamba imeporwa, imebebwa.
So problem we have ni kwamba tungependa kama unaona wale majirani zetu kule wamepiga waya. Ule ua umepigwa ku safeguard mali yao. Unaangalia pale kumepigwa. Hili shamba letu eka 3 liko bure inshallah. So kitu kubwa ni kwamba mmepanda alhamdulillah, pengine mngetoa chakula alhamdulillah, lakini unapata kwamba sasa watoto wanakosa chakula kwa sababu pia kuna wale ambao kwamba wanakuja kuchukua bila idhini, yani wizi wanaiba. So tungeomba tu inshallah katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban na tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah, mwenye imani yetu na ni ada yetu sisi Waislamu. Ikifika Shaaban na Ramadhani tunaongeza tu, lakini ada yetu sisi Waislamu ni kwamba maisha yetu yote atawanu alal birri wa taqwa, tunasaidiana inshallah. So Muislamu popote ako duniani inshallah tunalia ni kwamba Mwenyezi Mungu awafungulie na mpate kutusaidia inshallah, ima tupate waya ambao kwamba itapiga hii eka 3 nzima inshallah, pamoja na posti zake inshallah, tutashukuru pakubwa inshallah, tupate sehemu ambapo kwamba tutaingia na kutoka ili kusafeguard chakula tunapanda. Tumepanda leo, lakini tukivuna unapata nusu yake imeondoka, wamepita nayo, washakwenda nayo inshallah. So tunaomba popote ambapo kwamba mko duniani inshallah, mtakaposikia kilio chetu muwe tayari kutusaidia biidhnillah azza wa jalla inshallah.
Okay, ustadhi, nafikiri hilo pia litakuwa limefika masikioni mwa watazamaji wetu. Hivi mko wangapi? Maana mimi taarifa ninazojua ni watu 27.
Ndio hivyo.
Ni wangapi wako hapa?
Ndio hivyo, tuko sote. Apart from one. Tuko sote inshallah.
Nani hayupo? Nani hayupo?
Sasa zina ameenda shule.
Hassan yuko shule.
Bilali.
Aha.
Wawili wako wameenda shule.
Alafu Amir ako mbali.
Wengine ndio wale, wengine wale kule.
Okay.
Amen.
Wengine wako mbali kule.
Lakini wako ni ile idadi yako tu uliacha inshallah.
Okay. Kwa hivyo watoto 27, alafu na ustadhi wao, mpishi na nani mwingine?
Japo kuna na kuna walimu wawili, kuna mwalimu mmoja ambaye ni Kuria, ndio yule inshallah Sheikh Ismail.
Na walimu wawili. Na walimu wawili.
Ndio Sheikh Ismail.
Ramadhani inakaribia, si ndio?
Naam.
Ni wangapi wamejiandaa kuipokea Ramadhani inshallah?
Allah.
Inshallah.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama,
Amin.
Amin.
si ndio?
Naam.
Allahumma balighna Ramadhan.
Amin, amin inshallah.
Amin.
Sasa tumetembea kwa sababu ya mambo mawili makubwa ama matatu. Kwanza kuwasalimia.
Amin inshallah.
Nilikuwa nimesikia Wafula akisema tuje, ameweka avocado, sijui kama ziko.
Ndio. Ndio.
Yuko wapi Wafula? Wewe Wafula wewe.
Ndio hapo.
Alafu ujue Wafula una watu wengi sana wanakufuatilia huko kwenye Straight Path Dawah.
Wallahi. Allahu Akbar.
Lakini unakuwa muoga muoga. Na wanataka kusikia umejiandaa vipi, kama utakuwa na futuru avocado ama unataka kufuturu nini.
Vipi? Kwa wazi.
Si ukue mwazi.
Na alikuwa anauliza Kuria atakuja lini? Mmoja bana kumind sana huyu. Naambia atakuja.
Naam.
Ustadh kwa sana anauliza Ustadh Kuria atakuja lini?
Anauliza.
Nikamwambia nimepata fununu atafika inshallah. Na Kuria huwa anafika wakati wote, hapa ni nyumbani, anaweza fika anytime. Na usiona umefika katikati ya mchana saa 5 inshallah umetufikia ustadhi inshallah. Khairan inshallah. Sasa kitu kilioko ni kwamba pia umeguzia mlango mwingine ni kwamba sisi ikifika Ramadhani inaingia hii chuo hii nini shule yetu ama chuo chetu hiki hakina mtu ambaye kwamba anatuangalia isipokuwa wahisani kama nyinyi kidogo kidogo, kama mkitutembelea mnatuachia 1 2. Sasa Ramadhani inakuja siku 30 kamili. Upande wa chakula wa watoto, angalia kama sasa jana wote walikuwa wamerudishwa sababu ya school fees ya shule, sababu Uislamu inasema watoto wasome, soma dini yako na soma dunia yako. Ndio tunaongelea current society, hata sisi walimu. So watoto jana wamekwenda alhamdulillah, na takriban wote wameregeshwa, sababu CBC imekuwa ghali sana na hatuna yeyote ambaye kwamba anatulipia anatufanya nini. Ni kulia vile tunalia hivi inshallah, ni kwamba Muislamu akipatikana yoyote akiweka hapa, ameweka sadaka tujaria yake ambayo kwamba inafanya nini, inaendelea inshallah. So unapata kwamba Ramadhani inakuja na tuko totally in darkness, yani hatujui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anafanya nini, anajua inshallah. Hatuna mipango yoyote ambayo kwamba tuko nayo, na watoto ni kama vile mnaona hapa, hiki umri huu mnauona, hata kama uko nao ndani ya nyumba yako hii, unajua ni kwamba umri ni umri ambao kwamba watoto wanakula, na hawa watoto hakuna penye tutawaweka, lazima tutakaa nao, tukinywa maji tunywe nao, tukilala tulale njaa na wao, sababu tumejitolea kuwalea kama watoto mayatima. Na ilikuwa ni suna ya kila Muislamu kuwa na mtoto yatima ndani ya nyumba yake.
Lakini kwa sababu ilifika hali ambayo kwamba imefika leo, tunaweka watoto katika vituo na tukaomba tumepata kituo ambacho kwamba alhamdulillah kinaweka hawa watoto, basi tupate Waislamu ambao kwamba tutasaidiana nao inshallah kuelekeza na kupeleka hii society ya Kiislamu. Ingalia out of 27 these are Muslims, 27 Muslims and these are young guys ambao kwamba kama duration ya 20 years or 10 years, hawa ni wababa wa Kiislamu. Huu ni umma ambao kwamba utakuwa tumelea na tumeongeza kitu katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumewapatia msingi wa dini inshallah. So wote ambao kwamba anatusikia inshallah, hiki ni kilio cha haki na ni haki ya Muislamu kuitikia kilio cha haki inshallah. Ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naona ustadhi kaongea kwa machungu sana. Mwenyezi Mungu atawafariji nyote, na hakuna kinachoendelea isipokuwa ni kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin inshallah. Amin, amin inshallah.
Si ni kweli?
Kweli.
Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sasa kuhusu swala la iftar ya Ramadhani ya watoto, ustadhi, sijui wewe tuambie, maana hawa watoto kama Waislamu wengine pia wao huwa kuna vile vitu wanavyovipenda wanatumia sana wakati wa kufuturu na nini.
Naam. Naam.
Hebu tueleze tu kwa ufupi ni kama nini, maana Wafula mimi hata bila kuambiwa najua ni mtu avocado.
Naam. Avocado. Na alhamdulillah hapa kwetu wallahi billahi, sababu ni sehemu ambayo kwamba ni ya zamani na ni sehemu ambayo kwamba wengi walisilimu, walislimishwa na wali.
Anapenda avocado. Ndio.
Unaona, ikifika Ramadhani Muislamu wa huku kwetu anajua imefika mwezi wa nini? Wa pilao, mwezi ambao kwamba ni wa wali kula, na ndio mwezi ambao kwamba sasa wale mahasolas Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewaleta inshallah. Na sasa hivi ukija pale msikiti kwetu utapata tuko safu moja au safu mbili, lakini ukija katikati ya Ramadhani tuko safu 8. Unaona, na wote alhamdulillah biidhnillah azza wa jalla, ikifika magharibi wote wako msikitini. Wamekuja kufanya nini? Kufuturu. Sasa ina maana kwamba Kongoni tunalea watoto na tunalea mababa wa watu na tunalea wale ambao kwamba ni mafukara pia hawajiwezi. Tunafanya nini? Tunawalea ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Sasa unapata kwamba hapo tukisema tupige budget yake hatuwezi piga, sababu kuna ile miscellaneous expense ambapo kwamba watu wanakuja tu. Watoto ni ngapi? 27. Mwalimu wao haya, roughly they are 30. Lakini wenye wamekuja wametusupersede sisi. They are around 50 au 60 wenye wamekuja, na ni watu wazima ambao kwamba huwezi ambia Muislamu mwezi wa Ramadhani kwamba wewe uswali, wewe ufanye kitu gani. Mwenyezi Mungu amemregesha yule. Sasa waache atubie mambo yake ambayo kwamba miezi ngapi? 8 amekuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. So hiyo ndio bajeti yetu inshallah. Chochote tutakipata sisi tutashukuru inshallah, lakini aula zaidi inshallah tukipata hiyo itakuwa ni khairi zaidi kwa kutoka kwa Kenya nyinyi ndugu zetu Waislamu inshallah.
Sasa
Naam.
ndo maana nikaambia watoto semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nimetumwa.
Amin inshallah. Jambo lingine usali.
Natumai Mwenyezi Mungu afanye wepesi kabisa, watu wafunge Ramadhani na iwe ni yenye kukubalika na Mwenyezi Mungu.
Amin, amin inshallah.
Alafu kingine, si mnaona madrasa inaanza kung'arishwa rangi.
Inshallah, inshallah.
Tuache pia kumepakwa rangi vizuri, klasi yenu ing'are vizuri. Hata wakati wa Ramadhani mtu akiingia kwa darasa anasikia raha, si ndio? Kwa hivyo mambo nimesema ni matatu. Tukutane, tusalimiane tena, tununue chakula cha iftari na vile vile tufanye nini? Tupake msikiti na madrasa rangi.
Allahu akbar. Takbir, takbir.
Hapo si ni vizuri?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hapo si ni vizuri?
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Shukran jazila inshallah. Hakikatan tunashukuru alhamdulillah ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Na tulilala hali ya kuwa kwamba hatujui kutapambazuka na nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amefanya nini? Amejua inshallah. Na yoyote ambayo kwamba amehusika inshallah kwa mawazo akatoa inshallah, akatoa fikra inshallah, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake duniani na kesho akhira inshallah.
Amin.
Amuondolee magonjwa, amuondolee matatizo, amuondolee balaa na amuondolee kila mshari ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameiweka mbele yake. Kutokana na hii sadaka inshallah, Mwenyezi Mungu amhafifishie inshallah. Na wale wote ambao kwamba pia wanatamani inshallah kuwa pamoja na sisi, wanatamani inshallah kutoa chochote katika hii madrasa ya Kongoni inshallah, Mwenyezi Mungu awapatie nao pia nguvu inshallah, na awafungulie barabara zao inshallah. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kama captain wa Mariga, ni vile nilisema hatuna hizo mpira, viatu za kuchezea na hiyo jezi. Tunaomba Mwenyezi Mungu akitujalia watuletee, inshallah tutashukuru. Na hiyo uniform inshallah tutashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tumefika siku ya leo. Hatukujua kama tutafika siku ya leo. Yangu napendelea kuongea makadineti wetu wa darasa la 8, tutie bidii kwa hii mwaka. Naomba ndugu Waislamu, kama mko mbali sana, mtukumbuke hata na sisi kwa vitabu ya revision. Tunatamani hata Waislamu wajulikane katika mtihani wa KCPE wa kitaifa, wajulikane madarasa ya Kongoni. Kijana mmoja, vijana watatu wametoka hapo, miongoni wao wamepata alama ya 420. Tunaomba ndugu zangu Waislamu tusaidie vitabu ya kurevise. Tunasomanga hadi saa 4 ya usiku tukirevise notes ile tumeandikwa na walimu. Shida yetu hatuna vitabu ya revision. Naomba ndugu Waislamu mahali mlipo mtukumbuke kwa vitabu. Hata naombea ndugu zetu wa CBC, hiyo ni new curriculum serikali imeleta, iko na maneno mingi sana, imeshinda 844 yenye sisi tuko miongoni wa 844. New curriculum CBC iko na vitu mingi. Mtu anaweza somea course akiwa darasa la junior secondary, lakini tofauti ya CBC na grade ya darasa la 8 iko kubwa sana. Mtu wa darasa la 8 anaweza maliza form 4 lakini bado hajapata kazi. Lakini mtu wa CBC anapong'ang'ana tu amalize hiyo grade zake zote 12 anaweza pata kazi kabla hata sisi, ama anaweza kujiajiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, naomba mtujalie, mtujengee, mtuongezee class 2 kwa madrasa kule. Tuko na shida ya class. Hatuna class 2, tunafika fasul awal, tunasoma thani, tukifika thalith hatuna maklasi. Madarasa hazifiki. Tunaomba mtujengee ingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Isaac. Naomba mtupatie mafuta sababu tukienda hata shule watu wengine wanaparara tu, wanachekwa. Hata manguo ni chafu, wanasema Waislamu ni wachafu, wameparara sana. Naomba watu tusaidie kwa usafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Juma na mimi naomba tu uniform za madrasa. Uniform za madrasa ndio hatuna.
Weka na unaangalia mahindi, sababu nifunikie mchanga, funika mahindi. Funika funika, tungoja jembe inshallah. Twende. Jembe jembe.
Umeleta mbolea kweli? Mbolea. Mbolea iko wapi? Oh, hizi hapa.
Uzule ni moja alafu ndio.
Mwaga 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 iko wapi? Mwingine mbolea na
Tuko nazo.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء.
الخطر. وكم في الكون من آيات ربي تسعد. ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي. ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi kama kawaida sijabadilisha jina, naitwa Ramadhan Kuria bin Kagu. Hapa niko na ndugu zangu katika imani, wadogo zangu na wakubwa zangu katika markazi ya Kongoni Islamic Center. Naona mmekuwa smart mashallah. Hapa kama kawaida, juzi tulikuwa hapa na tuko kwenye harakati za dawa, na dawa ni mambo mengi tu. Dawa sio kuchukua maiki tu na kulingania. Dawa ina involve mambo mengi sana. Kwa hivyo hapa tuko kwa ajili ya program ya hawa watoto, kwa sababu tunajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile Ramadhani inatakiwa itukute tukiwa tumejiandaa vizuri, tumesafisha nafsi zetu, si ndio, roho zetu na mazingira. Upakaji rangi unaendelea, ukiangalia huku utaona kumeanza kubadilika na kwingineko huko pia kumebadilika, lakini sasa hivi nataka hawa wawe ndio wasemaji. Mimi nimesema sana, lakini nataka hawa wasemaji ni nyinyi. Na kabla sijaendelea, hapa niko na zawadi moja hapa. Ukiona hii, bila shaka kwa wale ambao ni wafuatiliaji wanajua kipenzi cha avocado ni nani? Nani huyo? Nataka kwa sauti. Wafula aka kipenzi cha avocado. Shika hii zawadi yako. Alafu ikiiva inshallah mtaweka kwenye chakula. Najua mnakula pamoja, kila mmoja apate kapisi kapisi aonje, si ndio eh? Au unasemaje Wafula?
Naam.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea avocado na Mwenyezi Mungu awazidishie. Naam.
Zamani mwaka uliopita, sijui mwaka jana ama mwaka juzi, mwaka jana tulikuja kupanda avocado. Ilikuwa lini?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Hasa ilikuwaje? Naona mapapai mashallah, lakini avocado ilikuwaje? Hebu tuambie wewe ndio ulikuwa mchunga.
Avocado ili maji ilinini ikakufa, ikakauka. Yeah.
Ilikauka ama ilinyauka vyovyote vile. Kabla mimi niseme sana, acha nimpe ustadhi wao. Ustadhi, kidogo shika hii maiki alafu ongea na watoto wako inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa majina ni Abubakar Uthman Kombo, sehemu ni Kongoni Islamic Center Lillahi Tam. Shule ni ya mayatima inshallah. Na vile unaona hivi ndugu Waislamu ni watu ambao kwamba hawana baba wala hawana mama inshallah. So kwa uchache ni wanafunzi wa Kongoni na tumetembelewa na ndugu yetu Ramadhani Kuria. Kama kawaida kila mtu ana ndugu yake ambao kwamba ni innermost. So anakaa muda kidogo anakuja anatutembelea tena, ametutembelea inshallah mara nyingine tena tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampatie shukrani zake ambazo kwamba atampatia inshallah. Otherwise mbele yangu kuna watoto wa madrasa na kuonyesha kwamba ni madrasa. Kuna kitu tunasoma, pengine kuna kitu wamejifunza hawa watoto, walikuja bila chochote, hawana lolote katika vichwa vyao, na alhamdulillah kwa uchache wetu wa elimu ile kidogo Mwenyezi Mungu ametujalia kutupatia, na si tumepeleka kwao inshallah, na watu bado wanakuwa watakwenda bado wanachukua elimu. Elimu ni bahar, wanakwenda bado wakirithi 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 wakirithi. Hiyo ndio urithi ambao kwamba manabii wamerithi. Ilmu warathatul anbiya, urithi elimu ndio kitu ambacho kwamba watu wamerithi kutoka kwa mitume na manabii inshallah. So nitaita mtoto mmoja ama wawili ama watatu atusomee ufahamu wowote ambao kwamba anaelewa, pengine mlango wa hadithi, pengine mlango wa fiki, pengine mlango wa sera, alafu babu kubwa Qur'an inshallah. Kufika hapo, alafu nitakabidhi ndugu yangu Mike tena Sheikh Ramadhani Kuria inshallah. Mmoja wenu inshallah, pengine kuna hadithi moja na iko na unwan, fi unwan, hadith ma al unwan. Sawa, man hadithi yote ambayo kwamba naijua ni mzuri na iko na unwan, takadam inshallah. Tangulia kuja mbele. Umesema niongee na nyinyi wanafunzi wangu. Kwani mnataka kuni let down? Kuja mwenye ana hadithi safi. Kuja. Kuja atajua vile atafanya. Kuja hii hadithi udi taali ya akhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Wud Dhiambo min Madrasati Al-Answar Sunna Kongoni. Madatul Hadith unwanuha Maratibuddin Al-Islam wal Iman wal Ihsan. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala aidan qala bainama nahnu julusu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin idh tala alayna rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ila fakhidhayhi wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Wa qala sallallahu alayhi wasallam al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimu as-salat wa tu'tiya zakat wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabil. Qala sadaqta. Fa'ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu. Qala fakhbirni anil iman. Qala sallallahu alayhi wasallam al-iman an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'minu biqadari wa tu'minu wal yawmil akhir wa tu'minu biqadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta. Fa akhbirni anil ihsan. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam al ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala fa akhbirni an amaratiha.
Qala an talida amatu rabbataha wa an tara ufata urata alata ri'asha yatatawaluna fi bunyani. Thumma intalaqa maliyan falabithtu. Thumma qala ya Umar atadri mani sail? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan inshallah. Mwenyezi Mungu akulipe inshallah. Ni hadithi fupi, ni hadithi ndefu inshallah, ambayo kwamba inaashiria amekuja Jibril alayhi salatu wassalam katika mafuhumu ya mtu insha ya wanadamu wa kawaida, na akawa anauliza kuhusu Uislamu inshallah. Swala la akal ni hadithi ndefu alhamdulillah, na hii kidogo tunaonyesha tu kwa ufupi ni kiasi gani watoto inshallah wananufaika ama wanapata chochote katika madrasa kama hii ya Kongoni inshallah. Jo, sio wa pili inshallah katika mlango wa sira, babu wa sira kitwa mina sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Bilal Abubakar, jina langu ni Bilal Abubakar. Nasoma hadith, anasoma sira. Min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maisha Bwana Mtume rehma na amani zimshukie. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, huwa rasulullahi ila nasi kafatan, ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetuma kwa watu wote, wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa manabii, wa imamu rusuli, na ni mwanzo wa mitume. Jaa bidini lislamia, amekuja na dini ya Kiislamu, alladhi, ambayo kwamba la yakbaru Allahu yauma alqiyama, hata ikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dina alghaira, dini nyingine. Wa huwa min nasli sadati Quraish, naye ametokamana na kizazi kitukufu cha Kiquraish, ashrafi qabilati, kabila tukufu, fi Makkah almukarrama, katika mji wa Maka tukufu. Wayatasila naswabuhu, na imeshikamana nasaba yake, bi Ismail bin Ibrahim alayhim assalam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu fiki kitwa kidogo kidogo inshallah, mlango wa fiki ladha kidogo. Ladha kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Umar Abubakar, jina langu ni Umar Abubakar, fi Madrasatul Fatih Alislamia Kongoni, kutoka Madrasatul Fatih Alislamia Kongoni. Almadatul Fiki, somo la fiki. Unwanuha, kichwa chake, furudhul wudhu, faradhi za udhu. Sin sual, kam furudhul wudhui, ziko ngapi faradhi za udhu? Furudhul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwal, ya kwanza, aniya, ni kutia nia. Athani, ya pili, ghasul wajhi, ni kuosha uso. Athalithu, ya tatu, ghasul yadaini ma'a mirfaqaini, ni kuosha mikono hadi kwenye kongo mbili. Arabiu, ya nne, mashu ba'dhi ra'si, ni kupanguza sehemu ya kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini ma'a alka'baini, ni kuosha miguu miwili hadi kwenye kongo mbili. Asadisu, ya sita, atartib, ni kufuatanisha kwa mpangilio. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea tukimalizia malizia dua ndogo ndogo ambazo kwamba ni za muhimu: kuingia chooni, kutoka chooni, kuingia msikitini, kutoka msikitini. Kuna wazee kama sisi miaka 80 hatuzijui inshallah. Kwa hivyo tutaleta mtoto mmoja inshallah, tuone atuambie amefaidika nini na kuhusu inshallah. Imran Uchibisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Imran Ruchivisi min almadrasati al-Ansariya Kongoni. Almadatu alhadith duau dukhuli alkhala. Ana Aisha radhiyallahu anhu qala, hadithi imepokelewa kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema duau dukhuli alkhala, dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith.
Cheupe, Cheupe ako wapi? Ibrahim.
Ibrahim Cheupe, kitu min al-Quran, sura yoyote, kitu min al-Quran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almadatul Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma tasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به هبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ndugu zangu Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, mumeona wenyewe ni kwamba hiyo ndio kiasi kidogo tumeweza kwenda nacho inshallah. Na vile nasema unwani ya hawa watoto ni kwamba ni wale watoto ambao kwamba ni mayatima, hawana baba, hawana mama. Ni kiasi gani utaweka kitu chako hapa huyu mtoto afike dini yake university, dunia yake university, kwa sababu mtoto wa Kiislamu kufika dunia ya leo university haramu shekhe. Na ukipanda leo umepanda sadaka tujaria yako itakuwa sehemu maalum ya kuweka, itakuwa ni hapo. Na kuna sehemu watu wanaweka dua, wanaweka sadaka sana, wanaweka sana ndugu Waislamu. Lakini sehemu bora kabisa ambayo kwamba ametuhusia Abul Qasim ni kwamba wekeni katika watoto ambao kwamba hawana wazazi, weka chakula kwenye meza yao, weka mavazi kwenye miili yao, weka matandiko, weka magodoro kwenye vitanda vya kwao. Kwa hivyo ndugu Muislamu, popote ulipo duniani inshallah, tunaomba kadri ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amekutalia neema, amekupatia. Sababu bali insanu ala nafsihi basira, wanadamu wanajijua. Kuna wale ambao kwamba wanajua kuspend na kuna wale hawajui kuspend, lakini wanajua Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Basi sehemu nzuri ya kuspend it's only but here. So ninaomba inshallah kwa kuta za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ambayo kwamba atawapatia yoyote ambayo kwamba atashikwa na imani kwa kile ambacho kwamba atakiona kuhusu hawa watoto, chochote kidogo tatupatia tutakubali. Maana sababu hawa watoto ukiona namna hii wanasoma shule ya serikali, na pia sura ya serikali imekuwa ni ghali, tunabambana tukianguka tu, tukiamuka. Wakati mwingine tunaongea na ndugu yetu Ramadhan anajaribu pia kidogo anafanya hivyo inshallah, lakini imekuwa ghali inshallah. Utashikwa kidogo inshallah na moyo wa imani inshallah, uwe tayari inshallah kutusaidia ile watoto wafanye nini, wakwende inshallah. Na madrasa vile unaona pia vile itakuwa vile utaiona katika clips inshallah, ndio hivyo. Na pia uweke mikono yako na jaza yako uijalie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema usifanye chochote katika kubulul amal, shurutu kubulul amal fihi ikhlas mutabaa rasul. Lazima matendo yako wawe na juu ya ikhlasi, kwamba hii ninayoifanya ninatafuta ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye atakwenda kunilipa inshallah. Leo ukimwambia mwanadamu atalipwa, anaona hapana, anataka aseme nilipwe, lakini yakini kwamba malipo ya Allah yako juu katika mwanadamu yoyote ambaye kwamba ni muumini inshallah. So kwa uchache wa maneno inshallah ni kwamba ninaomba popote duniani penye wako inshallah, chochote utakachokuwa nacho inshallah duniani, basi na utuangalie sisi na tuende inshallah. Sababu tuna fikra ya kukua. Tuna fikra ya kukua. Leo watu wakisilimu hapa kwetu, mfano mathalan Sheikh Ramadhani Kuria ametembea maeneo haya na mmeyaona katika clips, ni kwamba kuna watu wanasilimu vibaya sana. Lakini si tukiwa pale wadogo, mtu anapelekwa Mombasa ndiye anakwenda kutafuta, mtu amesilimu leo anapelekwa Mombasa. Tukatia nia tukasema hii sehemu yetu ni kubwa, ikipatikana kwamba tutapata watoto mayatima kama hawa, na tukapata pia ambao kwamba wamesilimu, na tayari tuna sehemu ambao kwamba tumejenga na tumetia nia, tukipata yoyote ambao kwamba atakuwa na chake na anasema hiki kichango acha nipeleke sehemu kama hii, wale ambao kwamba wamesilimu wameingia katika dini wapate kitabu cha kweli, wapate imani ya kweli, kwa sababu bila kudanganyana, imani ya kweli, inna dina inda Allah alislam, na asluna fil islam al-ilmu.
Asili yetu katika Uislamu ni mtu asome ndiye aonje utamu wa imani. So wote ambao kwamba wataslimu, tunasema kando na kwenda Mombasa, kando na kwenda wapi, Western region yote ukitembea hakuna. Tungependa hiki kituo kiwe hapa inshallah, ili wote atakaosilimu tusione mambo ambayo kwamba mtu amesilimu leo hajapata ladha ya Uislamu, ametoka ameenda kutangaza negativity, bimaana kwamba hakupata ladha ya Uislamu kwanza. So tunapenda kwamba wale ambao kwamba wanasilimu ndugu yetu kuliko kutoka tena wapeleke Nairobi na hana wetu, amekuja ametuletea hapa, tupate nafasi ya wao kuwa hapa, kulelewa hapa na kufanyiwa kila kitu inshallah. Na kulelewa hapa bimaana ni chakula na mijengo ikipatikana, na walimu pia tuko inshallah, na wengine pia waongezeke. Hii ndio sehemu Muislamu inatakana amalizie rasilimali yake inshallah. So kwa uchache, Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu ambayo kwamba tumeongea, kwamba umuwe wa watu ambao kwamba mtasikia maneno mengi tu ya wanadamu, lakini muwe tayari kufuata yale ambayo kwamba yatawanufaisha dunia yenu na akhera yenu, kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tunajua tuko na watoto nyumbani. Sisi wenyewe pia tulikuwa watoto wadogo. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunatamani sana, mimi nikifanyiwa hivi au nikipata kitu fulani nitafurahi, au kuna kitu ulifanyiwa na mtu mpaka leo nakumbuka kilikufurahisha na ukajihisi vizuri mpaka leo nakumbuka. Kwa nini nao simfanyie mtoto mmoja katika hawa au hawa au mwingine popote pale, naye akaja akakumbuka siku moja akakuombea dua. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, ustadhi ameshazungumza, watoto wamejieleza. Mimi ni kushukuru sana na kuomba labda kwa niaba yao inshallah. Tume paint class madarasa mawili na inshallah dom vile vile itafanywa hiyo kazi ya painting. Lakini ukitazama kwenye darasa ama madarasa, sakafu imechimbika sana, na budget ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni ya kupaka rangi kwenye madrasa na kwenye dom kule mnaona, lakini mambo ya sakafu budget haipo. Na mimi naomba ndugu zangu, sipendi kuwaita marafiki, nawaita ndugu. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia na ana uwezo wa kuweka tiles kwenye class ili iwe vizuri watoto kufuta tu, na tuwe labda na jamvi jamvi humo ndani, itakuwa ni vizuri, au sivyo? Kwa hivyo inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie. Tuko na mambo mengi ambayo tunajaribu kuyafanya, bado wanaotazama wanajua kwamba kule Nyeri County Mukurweini kuna markazi ambayo pia tunajaribu uishe, ili pia huko tuweke watu wengine nao watasoma dini na inshallah waweze kufanya ibada zao. Kwa hivyo mwenye uwezo wa kuweka tiles kwenye class si kubwa sana, hapo inahitaji kama carton ndani, na hapa kwenye varanda tunahitaji carton kama 50 za tiles, na tiles kawaida huendana na simiti na vile vile leba ya mwenye kuweka tiles. Kwa hivyo inshallah natarajia, sababu pia tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi wa kutoa, mwezi wa kuzidisha ibada. Waislamu tujaribu sana inshallah. Najua wapo wengi wanaotazama na wanashindwa labda waelekeze wapi msaada wao. Hii ni sehemu moja ambayo ukitia msaada wako au sadaka yako hutajuta na utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni hayo tu inshallah, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu atudumishe katika wema na atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu na imani. Ndugu Waislamu, kitu kingine ambacho tuko nacho hapa ama program ambayo nyingine tuko nayo kando na rangi ni kununua chakula cha Ramadhani, iftari ya watoto. Na alhamdulillah tuko na chairman hapa. Niambia watoto wanapenda ugali sana kwanza asubuhi. Hapa ni Uluyani. Yaani wewe pika pilao, pika chochote, lakini lazima kuwe na unga unga pahali. Okay, kwa hivyo ni mwezi mzima wa Ramadhani kufuturu, na inshallah siku ya Idi wapate kambuzi na pilau siku ya Idi.
Kwa hivyo kwa hilo atakayeongezea basi itakuwa ni kheri kwake, lakini hilo nafikiri sisi tushamaliza inshallah. Sijui una lipi la kusema bwana chairman.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Kwanza mimi nina furaha, nashukuru ndugu yetu Bwana Ramadhan Kuria akitutembelea, huwa tunajua anatembea na neema, na kama alivyosema raundi hii alikuwa anashughulika na mambo ya rangi ya na madrasa yetu hii na pia dom kama tunavyoona kule inshallah. Sasa hii nazungumzia ni juu ya mwezi mtukufu Ramadhani ambao tumeelekea ndani yake, na ni kwa ajili ya kufuturisha ama kufuturu kwa watoto. Wajua miezi za kawaida tunakula ile ration, naelewa tu ile ration ya boarding ile inayopatikana, na sasa hivi tunaelekea mwezi mtukufu Ramadhani. So kama alivyosema ndugu yetu kuna iftari ambayo kwamba amepata ambaye atatuwekea kwenye akaunti, na watoto kama alivyosema tunafuturisha kawaida. Pilau huwezi kula tu siku zote pilau pilau lunch nino daku pilau, huwa wanalemewa hawa, ni mpaka wakamate sima kidogo. Kwa hivyo daku hapo kuna futari na kuna daku. So inshallah sijui itakuwa kiasi gani, lakini kama itajaliwa kumaliza ahlan wa sahlan. Hakikumaliza, kukiwa na mtu yeyote mwenye atakuwa na fikira kama hiyo ya kuweza kuzidisha, account number iko Bwana Ramadhani ako nayo, inshallah mnajua vile mnaweza mkafanya. Lakini upande mwingine sioni kama tuna ninino, matatizo ni yale ya kawaida tu, hali ni zile za kawaida, lakini tunashukuru katika misaada yenu na sadaka mnazozitoa inshallah. Nafikiri tafikia hapo tu kwa leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Bwana chairman, nafikiri kwa sababu tukisema kila shida ambayo iko hapa ni nyingi, mambo ni mengi sana. Mnaona kuna kisima kilikuwa pale, kile ambacho tulikuwa tunarekebisha kilileta shida, kikawa kinabomoka sana, maji ya sijui ilikuwa kuaje, lakini kikahamishwa kikaja upande huu na sasa kina maji alhamdulillah.
Naam.
Kwa hivyo kile ambacho mimi nataka nizungumzie saa hizi kama nilivyokuomba ni kuhusiana na iftari na hesabu ambayo nyinyi mmepiga wenyewe ya kila siku kwa siku 30 na siku ya Idi, hiyo yote ipo.
Inshallah.
Kwa hivyo sidhani kama akileta mtu mwingine chochote itakuwa ni ziada na itakuwa labda itasaidia katika mambo mengine ambayo nyinyi mnahitaji zaidi inshallah.
Inshallah, inshallah. Akhir, alhamdulillah. Hapo nashukuru. Kama itapatikana hivyo tutashukuru sana. Manake hesabu nilikupatia na una hesabu ya mwezi mzima. Kwa hivyo inshallah tumeshukuru kwa hilo, na yeyote ambao wametoa, yeyote ambaye alihusika katika mchango huo, Mwenyezi Mungu tunaomba tu Mwenyezi Mungu amzidishie. Maana hiki ni kituo ambacho bado kinaendelea. Kesho bado tunahitaji. Ramadhani ijayo tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe tena, na tukifika bado tutahitaji marafiki zetu kama nyinyi ndugu zetu mzidi kutusaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah, na aweke baraka katika kazi zenu mnazozifanya, ili tuweze kuzidi kujenga Uislamu ama kusaidiana katika kujenga Uislamu inshallah. Nafikiri hapo tumeshukuru. Shukrani.
Kwa hivyo kwenye mimi pia nashukuru mwenye kutoa, mimi sio mimi nimetumwa. Msije mkasema Ramadhani ndo labda mimi ni mjumbe na mimi nakuwa sababu wao ni ndugu zangu na mimi nafikisha huko mbele. So nasikia nimesema ikipatikana cha madrasa mfanyiwe madrasa, si ndio eh? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunawashukuru ambayo kwamba wametuletea msaada wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunashukuru pia kwa wale ambao kwamba wametupakia rangi madarasa. Hali kadhalika pia tunashukuru pia wametupakia rangi kwenye bweni za kulala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru ambayo kwamba wametuletea hii Chakula ambacho kwamba kitatupeleka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo kwamba inakuja hapa mbeleni. Pia tunazidi kuombea dua Mwenyezi Mungu awazidishie na awazidishie zaidi. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afia fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutakabbalan. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina minkum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.